Sasa jamaa kaniambia, so unajua nini? Yaani leo tuache baskeli, yani hapa tunakoenda sisi ni mbali sana. Kaambia mbali tena? Kaambia wewe twende. Wewe si mwanaume? Akasema mimi ni mwanaume. Si unajikubali eti basi usione haraka yoyote wala usione uoga wowote, mimi niko na wewe. Kaambia basi fresh, hamna noma. Basi tumetembea kweli, tukatembea. Tembea yani wapita yani tukavuka ule mto, kufika tukavuka ule mto tukaingia sasa kuna majani fulani hivi. Yani unapita, yani unapita majani, unapita porini, yani majani. Yani unafika kwa sehemu yani sasa una sehemu huoni sasa hata majani, hata miti hauoni miti. Sasa ni majani tu yenyewe, yani majani yenyewe yani ni marefu, mnapita tu mle yani hata mtu yeyote anapita wapi asimame wapi nyewe waoni yani. Umeona? Basi tukaanza kutembea, nikamwambia mwanangu, mbona humu mwanangu? Humu mbona hatari sana? Akaambia ndo njia zenyewe hizi. Akasema lakini humu ndo tunateseka, lakini tutafika mbele kidogo waga kuna njia. Wewe tuende, mimi ni mwenyeji humu. Basi tukaendelea, tukaenda tulitembea takriban kama masaa 3 porini mle. Umeona? Basi tukafika tukakutana na kimto kimoja mle. Unajua mle porini kuna nikutana kuna mito mingi, ndo nikajua kumbe humu porini hapo kuna mito inaenda tofauti tofauti. Yaani unaweza kukutana na mtu unaenda huku, mwingine unaenda huku. Yaani mingi mingi. Sasa jamaa tulipofika kuna mto mmoja ulikuwa unashuka hivi chini, akaniambia sasa huu mto tushuke kwa chini kidogo hivyo, tukasikilizie pale, alafu baadaye talala hapa. Basi tulifika pale kama kwenye saa 12 saa 1 hivi. Basi akasema muda umeshaenda sasa hivi, alafu humu porini wanyama ni wengi, wanyama ni wengi hatari hatari, kwa hiyo tukae hapa tuwashe moto. Basi tukakaa pale tukatafuta na nili, tukatafuta magogo ambayo yamekauka na nini, tukawasha moto. Umeona? Tukawasha moto. Basi katika kuwasha moto akasemaje sasa jamaa akasema sasa wewe bandika sufuria hapo ufanye kupika ugali. Umeona? Maana tulikuwa tumeenda na sufuria ya kupika, na tulikuwa tumeenda sufuria ya mboga. Tukawa tumeenda na kindoo. Hichi kindoo kidogo hichi cha lita 10 cha maji ambacho kiko tupu. Basi nenda pale jamaa akaniambia mwanangu, hayapo maji, chota maji. Akasema basi nikaenda nikachota maji kwenye kindoo. Akasema sasa ni nini? Wewe endelea kupika hapa hivi nakuja. Akasema kupika eti Poa, hamna noma. Mimi nikawasha moto pale, magogo unajua ukiwa porini yani gogo kama zote yani hauendi mbali, unavuta tu, ni kuvuta tu. Kuvunjwa na panga yako. Basi kama dakika 5 pale nikawa nimeshawasha moto umeshika, nikabandika sufuria. Basi nikatoa bonge. Basi nikawa nimepika pale, nimepika ugali, nishamaliza kupika ugali. Sasa najioje, sasa napika ugali. Huu ugali tunaula na nini sasa, mbona hatuna mboga? Na jamaa ameondoka. Sasa sasa nikawa najioje kwa sababu pale tulikuwa tumekuja ambapo tumepiga kambi kulikuwa kuna mto. Nikajua labda jamaa alijiongeza akaja na ndoano ameenda kuvua samaki. Basi mimi nikawa nimesikilizia pale, ninamsikilizia msera. Mara kidogo jamaa anakuja. Jamaa anakuja ameweka kitu begani. Maana sasa najiuliza huyu jamaa ameenda kusanya magogo mbali kote huko wakati makuni haya hapa mengi. Sasa mimi nikawa najiuliza kichwani, jamaa anakuja, maana nilimuona kwa mbali, maana ilikuwa ni kigizagiza hivi. Umeona? Kwa hiyo sikuweza kujua kwa haraka haraka jamaa alikuwa amebeba nini, mimi nilichukulia moja kwa moja ni gogo. Basi jamaa kuja, anakuja na kaswara. Anambia, mwanangu vipi haka? Umenanili umekapata wapi? Kanambia, mwanangu maisha ya porini ume na mambo mengi. Maisha ya porini ume na mambo mengi. Nikamwambia, na maana wewe swara wewe umempata pataje? Maana yake yani kwa haraka haraka, maana umeenda ni kama lisali moja kama na nusu, hata masaa mawili hajapita, wewe umekuja na mbogo umepataje? Akaniambia, mimi mwenyewe nilikuwa niko na heka heka, lakini katika heka heka sio kwamba eti labda nimeanza kufukuzana naye wala nini, hamna. Nimemkuta akajinasa kwenye mtego. Unajua humu kuna watu wanawatega wanyama. Kwa hiyo nimemkuta amejinasa, kwa hiyo mimi nimemnasua tu. Swara mzima eti. Akasema nilikuwa na siku nyingi wewe swara namsikia, nikasema sema sasa hapa Leo hapa kwa mara ya pili sasa, baada ya miaka isiyopungua takribani kama 5 6 hivi nyuma, sikukutana na huyu mnyama kabisa, sababu nilikuwa nakutana naye baada ya ndugu zangu wakiwa wametoka Mgumu, anakuja na nyama fulani hivi zinaitwa vimoro, zile nyama za kukausha. Na vile nyama sasa zinaweza kuja, anaweza kukwambia huyu ni digidigi, huyu ni swara, alafu kumbe ni punda mlia au ni punda tu wa kawaida, au labda ni fisi. Umeona? Lakini sasa akishakauka vile huwezi jua ni mnyama gani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakula. Sasa baada ya kula, hao ndio wanakaushwa kule na kwani tunaletewa kama vimoro, lakini leo naona namla kama nyama ya kawaida tu. Basi jamaa akaniambia, wewe unajua kuchuna eti eh. Na basi fresh, hamna noma. Mchune. Sawa, nikamchuna pale, nikamchuna pale, nikamaliza. Na mama yangu nishamaliza, akaambia acha ushamba. Mlete kwenye moto. Nikaenda nikamchukua ile nanili yule swala nikamleta. Nilikuwa nimemkatakata, nimemkata hivi, yani nimemtenganisha. Mkata maeneo katikati hapa hivi. Kifua hichi na huu mkono na mbavu vimeenda na mkono wake. Na hii hapa, hii ya huko na mbavu zake na nini zimeenda kwenye mkono mwingine. Na mapaja yake haya hapa hivi nimeyatenganisha ni, yani kila paja limeenda kivyake. Ananiambiaje sasa sikia. Sasa wakati mimi nilikuwa nachuna, kumbe wao kule wana staili fulani hivi ya kuchoma nyama. Umeona? Akawa amefanyeje? Kumbe yeye amechonga chonga vijiti, kuna vijiti fulani hivi amechongwa. Alikuwa amechonga kama vinne, maana yeye alikuwa amenielekeza nifanyeje? Vile vipande ni vigawane vile vipande vinne, yani ni mkate ule mnyama vile vipande vinne, mbavu ziende kivyake, mbavu na mkono viende kivyake, na ile paja liende kivyake. Basi nikaepo nimekaa pale, basi nimetawanisha, basi akaniambia mlete. Asivyomleta mle, akaniambia leta kisu. Akaleta kisu. Basi nilipoleta kisu, akaikatakata ile nyama, akaichanja chanja, akaichanja chanja, akaichanja chanja ile nyama, akaipiga mti, akaichoma ule mti, akaipiga na chumvi, akaenda akachomeka pale. Akasema sasa ushawahi kuchoma nyama ya porini? Nikamwambia hamna, mimi sijawahi choma nyama ya porini. Akasema sasa leo ndio utaona nyama hivi zinavyochoma. Basi nikamwangalia, akafanya madikodiko yake pale, madvertising na ujanja wa kuchoma nyama porini. Akaniambia sasa sikia nikwambie, sufuria la mboga lipo. Sasa ni kwamba kuna maini mle, wewe angalia angalia mautumbo utumbo ambao unaona inanili mazuri mazuri, figo nini nini, maini hayo katakata, njoo uoshe hapa hivi. Wakati huo tunasubiria hapa hivi, tunatakiwa tule supu kwanza. Basi mimi nikaenda nikautengeneza ule utumbo nini fresh, nikaurekebisha, nikauosha, nikaja nikabandika. Sasa wakati nimebandika hapa hivi, tupo sasa tumekaa, jamaa amewasha dawa na mimi nimeshanitembezea dawa, tuko tunachoma. Mara kidogo tukaona tochi ikapigwa, ikapita mara moja hivi, karudi tena mara mbili chap. Yule jamaa alikuwa ndo akasema, mzee Chacha kanambiaje, wewe mwanangu, mwanangu umecheki hali hatari hiyo. Sasa kwani shida nini? Kanambia ujiona mwanangu umepita hivi umemaliza tena umerudi hivi. Akasema hamna. Akasema mwanangu wewe ni noma hiyo, ishara mbaya. Ishara mbaya kivipi? Mwanangu wewe wameshauona huu moshi. Umemuona moshi. Tunafanyeje sasa hapa? Yule jamaa yule Chacha kanambiaje, mwanangu unajua nini? Mimi porini kitambo sana. Kwa hiyo usio na wasiwasi wowote wala nini. Sasa wewe fanya kitu kimoja. Wewe endelea kukaa hapa. Ngoja mimi nikakae kuna mazingira fulani ninajua mimi nikachore ramani. Basi yule jamaa akatoka, yule mzee Chacha akatoka, mimi namwangalia na inaendelea kuna nili geuza geuza nyama pale. Sasa wakati anaenda mimi nikaa namwangalia. Sija akawa ndo ananikataa huyu ananiacha porini. Kana muangalia jamaa akaenda, nikaona akakutana na mti fulani kubwa hivi akapanda juu. Alipopanda juu akaenda akatulia pale, naona akawa amelala kwenye mti na uangalia na akawa anapiga chapo, sema sawa, kama unaangalia mazingira basi fresh. Kwa vile moto ulikuwa ni mkali, yale ule utumbo kuchukua muda ukawa umeshaiva, mimi nikaupakua hapo hivi, mimi nikaendelea kugonga. Wakati huo bado naendelea kuigeuza ile nyama. Nyama inachomwa kitaalamu. Chama hata na nyama hizi tu unaweka waya, unaweka waya kuenda kuweka dakika sifuri, hata unamwambia mwanangu nigee fegi niwasha hapo, ukigeuka hayo unaanza kufukuzana eti oi imeungua. Hamna. Kule nyama inachomwa taratibu, yani taratibu inaivia kwa mbali. Sasa nikawa nimekaa nimetulia pale. Sasa jamaa kidogo Ameshuka. Sasa ile kushuka namuona anashuka. Ile hajanifikia maana aliposhuka mimi sikumuona ameelekea wapi. Basi baada ya kupotea yule jamaa mimi nikaendelea kusikilizia pale. Sasa nimekula kula pale nimemaliza, nakusanya na nani ile sufuria narudishia pale niifunike, naisogeza nani jirani na moto ili zisipoe jamaa aje azikuta anania akute supu ni ya moto. Maana nikasikia kama vile kitu kinatembea. Nasikia cha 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 cha. Hicho nini? Basi niliposikia hivyo mimi nikaruka kutoka kwenye moto pale, maana pale hivi tulivyokuwa tumekaa yani hapa, yani ukitoka nje kidogo tu unakutana na nyasi. Sehemu tulikuwa tumekaa sisi tulifika ni tukaifeka feka tukafeka tukafeka tukatengeneza mazingira. Kwa hiyo unapokuwa umekaa pale, yani ukitoka tu kunazama kwenye nyasi. Yani ukichomoka tu unazama kwenye nyasi. Sasa mimi baada ya kusikia ile nanili huo mfukuto fukuto sikujua ni wa nini, alafu niko porini na nimeshaambiwa huku ni porini kuna wanyama wengi ya kila design. Kaona hapa hamna. Nikaruka nikatulia, nikawa nimesikilizia mara kidogo, nikaona ni mtu anakuja. Umeona? Lakini sasa huyu anapotokea huko anatokea pengine, huyu ameendea huko, lakini huyu nilimuona anashuka, nikajua labda atakuwa anafanyeje? Amepiga raundi, ana survey, amekuja kutokea huko. Sasa mimi kilichonisaidia kwa haraka haraka, sikutaka kuchomoka kutoka kwenye majani kwa haraka. Nilitaka kabisa nione yule mtu anaokuja ni nani. Umeona? Basi nikaendelea kumcheki, mimi nimetulia kumcheki, akasogea akasogea akasogea, alipofika akapiga tochi. Alipopiga tochi akamulika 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 akamulika. Sasa nikawa nijiulize ni nani? Maana jinsi alivyokuwa amevaa, yani alikuwa amevaa bonge moja ya kofia na amelivuta liko hapa hivi, alafu nimenalilia amelitoboa, yani ni macho yanaonekana na pua, alafu kavaa bonge moja ya mkoti. Bonge moja ya mkoti limefikia mpaka huku. Umeona? Kwa hiyo sikuweza kumtambua kwa haraka haraka ni nani. Mimi nikaa zangu nikawa nimetulia tu. Sasa najiuliza nani huyu? Sababu yule jamaa yule nanili yule jamaa wangu ambaye ameondoka. Sasa yule yeye hakuwa amevaa vile. Umeona? Yeye alikuwa amevaa ni sweta tu la kawaida, ni kubwa tu na likofia kama ile ile jamaa alikuwa maana ile style niliiona anayo Chacha ndio kama ile ile ambayo jamaa alikuwa nayo alikuwa amevaa ile kofia. Basi nikajua hii style ndio yenyewe, lakini sasa ile koti sasa ndio yenyewe ilikuwa ni tofauti. Basi mimi nikawa nimesikilizia tu pale, sikilizia jamaa alipofika pale akatulia. Dia pale akasogea kwenye nyama pale, nilikuwa naangalia nyama, akaja akashika lipaja moja akaligeuza, akaona bado, akarudi akashika jingine akageuza, akaona moja limeiva. Umeona? Akaanza kusema, akaongea kwa Kiruga, lisi bano bakangi ningusha pale kwa sambi nyama hadharani kwa afu pangose bagitire. Yani anasema yani kwa Kiswahili kwamba yani hawa jamaa ni washenzi sana. Kwa hiyo wanachoma nyama alafu wanakimbia wanaacha kwa kusikia tu mtu anakuja. Hawajiamini kumbe wanapokuwa maeneo ya porini. Anasema kwamba oh, pale polisi sema tasho. Tasho no ni mwita. Mtakangosa. Jamaa sasa kumbe sasa ndio aliposema mtasho no ni mwita. Yaani njooni mimi ni mwita msiniogope. Umeona? Sasa aliposema ni mwita, kachomoka. Akasema huyu ni mwita kweli, lakini ile sauti kasikia kama yenyewe. Basi tuchomoka pale, kaambia hivyo ni cheki. Sinya vipi? Ni fresh. Mrakana mbenyu kumbe mwaka nani mwaka ngosere. Naambia yani kumbe ndio nyinyi mlikuwa mnakimbia. Nasema nikimbia. Sasa ulikuwa unakwepa nini? Mimi nilikwambia kwamba twende porini. Oh, twende porini eh. Umekuja na nani? Naambia nimekuja na Chacha. Umekuja na Chacha eti eh. Yuko wapi yeye? Nikamwambia kuna tochi fulani zilimulika hivi tochi kapita, baadaye ikawa imerudi. Sasa yeye ni mtu wa huku sana, ni mwenyeji wa huku, akasemaje? Akaniambia je, umeiona hiyo ishara? Nikaambia kwamba basi ndo jamaa akaniulizaje, sasa wewe ukanikwepa? Nikamwambia twende polini na nini, ukanikwepa na nini. Wewe umekuja na nani huko? Nikamwambia mimi nimekuja na Chacha. Amekuja na Chacha. Yeye yuko wapi? Ambia baada ya kuniambia nione ile ishara, yeye akawa anaangalia mazingira. Akasema basi poa, hamna noma. Jamaa akasimika kambi pale, akatulia. Baada kidogo kama dakika 15 hivi ndio jamaa akawa amerudi. Akaja, alipokuja akamkuta Mwita. Akashtuka. Umemrania safi.
Mbuyuli, vipi uko fresh? Niko fresh. Shwari, shwari. Kaambia vipi? Kaambia sasa wewe. Kumbe yule swala aliyoenda kutolewa kwenye mtego alikuwa ni wa Mwita, ndio alimtega. Umeona? Sasa Mwita alipokuja akanikuta mimi ni mgeni, akajua mimi moja kwa moja mimi sijafanya chochote, yani mimi nimelete na muhusika yupo, ndio maana alipofika mimi hakutaka kuniuliza chochote kile yani. Umeona, aliniuliza tuko na nani? Nikamwambia niko na fulani, nikamwambia uko na fulani eh. Nikamwambia basi fresh, hamna noma. Yuko wapi? Baada ya kuja akaambia sasa, baada ya kusalimia sasa salimiana pale, jamaa akamuulizaje, sasa wewe mshikaji wangu, mimi nimetega mboga zangu, wewe umeenda umekuta tu umechukua ile ni za nani? Yule jamaa akaambia sasa unajua masuala ya porini, sisi wenyewe tumefika hatuna mboga hatuna nini. Kwa hiyo baada ya kuzunguka zunguka na mimi nani nilikuwa naelekea na nili mazingira yangu ya kutega. Kwa hiyo baada ya kukutana na huyu amejinasa, mimi nikaamua nifanyeje? Mimi nikaamua nimchukue, lakini sikujua ni wa nani. Lakini fresh hamna noma, kwa vile ninyewe tunafahamiana, basi fresh hamna noma, kwa sababu wote najua nyewe mmekimbia huko kwa sababu ya hilo zali, na zali niifanya ni mimi na nyewe hamna makosa. Basi fresh. Jamaa akasemaje, kwa hiyo mnaonaje tukaungana sisi tukawa kitu kimoja huku, tuendeleze maisha huku, tukae mpaka siku tukisikia huko tumeshakuwa fresh, ndo tufanyeje, ndo turudi. Kaambia mwanangu, ndio fresh hamna noma, sasa tufanyeje? Inabidi tu tupige kambi. Kwa hiyo jamaa akawa amekubali. Sasa hivyo kwa kubali, nikamwambiaje? Sasa tunafanyeje hapa? Nikamwambia hapa tulale, tukishakucha asubuhi ndio sasa tutaona tunafanyeje. Basi ugali ulikuwepo pale nini, ile mboga ile nyama ilikuwa imeshaiva na supu ile ambayo nilikuwa nimepika wakagawana pale na Mwita. Basi wakawa wanapiga. Sasa kupiga pale nini, wakamaliza wakawasha tena, wakawasha dawa, wakavuta dawa. Walivyomaliza, ambia sasa muda wa msosi sasa. Katengwa pale nini, zile nyama zilikuwa zimeshaiva. Basi katandikwa mfuko pale, zikakatwa katwa katwa katwa, kanyunyizwa chumvi. Basi tukawa tumekula. Mamaliza sasa kumbe Mwita yeye alikuja huku yuko furu. Yeye alikuja na jamvi na alikuja pia na neti na anashuka, lakini sisi tulikuja na shuka tu, wala hatuna jamvi wala neti. Naambiaje sasa mimi nimekuja na jamvi na neti. Basi fresh hamna noma. Basi kaambia ukikucha asubuhi mimi nitawapeleka kule kambi yangu ilipo. Akasema poa, hamna noma. Basi tukasikilizia pale. Ukikucha asubuhi saa 12 tukaamka. Jamaa ananiambiaje sasa unajua nini? Hapa takiwa twende kambini sasa. Haya, basi poa, tukakusanya kila kitu tulichokuwa nacho, tukaanza safari. Jamaa alikuwa amepiga kambi ni mbali, ni mbali, tulitembea pale takriban kama dakika 45 kama sikosei nadhani, Kama lisali kuisha. Tukawa tumefika kambini kwake. Mbali. Kambi sasa iliyopigwa pale, yani mtu wa kawaida pale kufika hawezi. Kambi yenyewe imepigwa katikati ya mto, yani huku mto, huku mto, huku mto, unavuka unapiga mbizi, unaenda kupiga kambi hapo sasa. Ndio kambi yake ilipo. Basi tukafika kambini tukakuta nini ameshaandaa mazingira, kuna kichaka kishafika, kisha set mambo, kisha zingatia nini fresh, vitu vyake vyote viko mle, yani furu kila kitu. Basi tukafika pale sisi tukatulia. Basi sasa wakaanza kusema sasa huku polini tumeshafika huku. Sasa huku unatakiwa siku tukitoka huku unafika kule tuna hela. Sasa wakati wao wanaongea mimi najiuliza, sasa huku polini na ukiangalia tulikotoka, yani tulikotoka ni mbali, ni sehemu ile, yani sehemu ya kutembea mle polini mpaka kuja kufika kule kijijini ni takriban kama masaa 8 9. Sasa tukajiuliza sasa huku polini hakuna shughuli yoyote tunafanya, labda kuna kazi tulikuwa tunafanya, mtu tunauza atuletee hela. Sasa mimi mwenyewe najioji, kumbe wao wenyewe wanajua. Basi baadaye nikasogea, sababu mimi nilikuwa pembeni kidogo kwa nje, wao wamekaa. Baadaye nikawasogelea, nikamwambia, mwanangu napanga ratiba, unapanga ratiba gani? Akaniambia mwanangu unajua nini? Humu polini tumeshafika polini humu, tuna kila kitu humu, humu ni kazi kazi. Nikamwambia ni kazi kazi eh. Unaendelea na kazi ya kunanilia kukata magogo au? Akaniambia sasa gogo mwanangu, humu uanze kusanya magogo uje atembeze huku mpaka kule, hivyo hata akili yako haifanyi kazi. Gogo ulibebe huku mpaka kule zaidi ya masaa 9 umelibeba. Imekuwa sasa nini sasa? Nikamwambia kwa hiyo mnafanya kazi gani? Nikamwambia wewe tulia tu, kazi mtaziona. Basi wakatulia. Baadaye kwenye saa ilikuwa kwenye saa 5 hivi, saa 5 saa 6 mchana. Wakawa wameondoka na Chacha. Mimi nikawa nimebaki, akaniambia mwanangu wewe baki kambini hapa, angalia angalia mazingira. Wewe sasa bado hujazoea mitikasi ya humu. Nenda utulie kwanza, sisi ngoja sisi twende. Basi wakawa wameondoka. Katika kuondoka mimi nikaa nimebaki pale sasa. Naangalia mazingira pale sasa, mazingira haya naishije? Angalia maji yatupaka kote huko, ni pori, yani huoni kila kitu, yani unakuta yani ni pori, yani huoni kila kitu, yani umbali wako ni kuona tu hapa na hapa na hapo, huwezi kutoboka angalia hata sehemu hata umbali gani huwezi, yani naangalia mazingira tu yako hapa. Basi mimi nikawa nimetulia tu pale. Basi nikasema hapa hivi ngoja tu nivuke mto. Tembe tembe Mungu kuna majani, tafute mti mkubwa nikae kwa juu na mimi naye niangalie. Basi nikawa nimevuka kweli ule mto, nikawa nimeenda zangu, nichukua zangu na panga, nikawa nimeisunda, nikapanda kwenye mti. Panda kwenye mti pale nimekaa nimesikilizia. Baadaye sijaona chochote wala sijaona mchongo wowote unaoendelea wala nini. Nikawa nimerudi. Baadaye kurudi nimekaa nimesikilizia. Saa 7 ilikuwa hiyo, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12 masela hawajarudi. Ona hapa hivi ni hivi. Hapa hivi sasa nafanyaje? Mboga zilikuwa zimebaki kidogo. Kwa baki vinyama nyama kidogo tu. Nikawa nimechukua vile vinyama nikabaki nimehifadhi, nikawasha moto, nikapika ugali, baadaye nikaviwasha, nikavipasha vile vinyama, nikatupia msosi, nikatandika, nikaweka neti. Kishawasha moto, nikakaa nikasikilizia pale, nikachoma dawa, nikachoma dawa, nikachoma dawa. Saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 mpaka asubuhi masela wajaja. Niko mwenyewe, yani usiku huo mwanangu, yani poli hilo, yani usiku unasikia milio ajabu ajabu bana. Yani unasikia, yani walikuwa wasikia mlio wa fisi hapa hivi, yani fisi polini akilia. Yani analia kama, yani akilia hata kama yuko mbali hapa na stendi kule. Yani unamsikia kwamba huyu mbona yuko Sinai hapo tu huyu. Msikilizia. Umeona? Basi wakawa kiunguruma vile na mimi na ugini wangu. Nikaona sasa hapa hivi hata usingizi haukuja. Basi kawa nimevumilia, nimevumilia, nimevumilia masela mpaka asubuhi hawajatokea. Basi nikawa nimetulia. Sasa katika kutulia tulia kutulia tulia pale kwenye mshale kama saa 3 hao jamaa wakawa wamekuja. Kwa wamekuja, yani wamechakaa, nguo zao zimechakaa damu, yani kila kona, yani damu, yani kila sehemu ni damu. Ulizo mwanangu vipi? Kimetokea nini huko? Fresh mwanangu, hamna no. Hamna noma, tulikuwa kazini. Ndio hawa, tulikuwa kazini. Mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnafanya kazi gani? Sasa yule mwingine aliyokuja, yule Mwita ndio alikuwa amebeba mfuko. Sasa mimi nilikuwa na mmoja ambaye mimi nilikuwa na wenyeji nao kuongea naye sana ni Chacha, lakini Mwita yeye mimi mazoea naye sana ilikuwa sio kivile. Kwa hiyo alipofika mimi nikawa nahojiana na Chacha, namuuliza sababu ndo alivuka wa kwanza ile maji. Baadaye ndo Mwita nikaona anavuka na kimfuko fulani hivi anakivuruta kwenye maji. Sasa alipofika pale kamwaga pale, yani minyama minyama kama yote ni kani kaiangalia zile nyama, nikamuuliza mwanangu, mnyama gani huyu? Kaambia mnyama tu ya humu mwanangu. Ni mengi. Unataka kujua mnyama utawaangalia tu. Ipo siku utakuja tu. Utananili kupeleka na wewe huko ukapambane. Nikasema fresh, hamna noma. Basi tumekaa kaa pale nini, zile nyama zikasetiwa setiwa pale, tukawa tumeandaa mazingira. Basi watu umetulia. Kaa pale siku ya kwanza hawakutoka. Siku ya pili hawakutoka, siku ya tatu wakatoka, afu hawakuniaga. Umeona? Sasa walipotoka hawakuniaga, walivuka maji. Na mimi naye nikachukua kajikoki na mimi nikavaa, maana yake ni tulienda na magambuti mle na nini, makoti, na mimi naye nikavaa koti, kuna ile kofia ilikuwa amenipatia na mimi nikalivaa, nikachukua na panga nikawafuatilia nyuma nyuma, wakawa wanaenda. Sasa mimi nawaangalia. Anapita anaenda, nawafuatilia kwa nyuma, wakaenda wakaenda wakaenda, wakatembea takriban kama masaa 2 hivi. Wafika sehemu kama vile wakanipotea. Potea potea pale, tafuta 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 tafuta, nikaja nikaona sehemu waliopita, kaanza kuwafuatilia. Wafuatilia mara kidogo nikasikia kama watu wanaongea ongea, ni minong'ono fulani hivi, nikawa nimetulia. Nikawa nimwangalia wale jamaa. Na sasa kumbe walienda wale jamaa wakaua, kuna mnyama walimuua mle.
Wakawa wanatengeneza hizi nyama ambazo kule wanaziita vimoro. Umeona zile za wameshazichana na nini sasa, ukishazichana kumbe jamaa wana makavero yale. Umeona? Kwa hiyo ile nyama inaenda inapigwa pale inakauka, zinapigwa pale zinakauka, alafu wanaweka baada wakisha nanili wakishaanikia zile nyama, kuna mtego wanauweka, sababu waga kuna wanyama hawa nyimbezi kama mafisifisi hawa. Kwa wanaweka mtego, so wanazungusha, wanaweka mtego wa kwanza, wa pili, wanaweka wa tatu. Kwa hiyo hata wao kuingia pale wanajua njia ya kufanyaje ya kuingilia pale. Sasa mimi wakati niko pale, sasa mimi sielewi chochote kwamba kuna mtego wala nini. Sasa mimi nikawa naona baada ya kusogea kusogea nikasogea nikawacheki wako kuna kama walikuwa umbali kama watu kama 15 hivi. Basi nikawa nimesikilizia hapa naangalia, baadaye nikaona akawa inama inama tu pale, inama inama. Jamaa anafanya nini pale? Basi na mimi naye nikaanza kunyata. Ile kunyata ile kunyata ile kunyata bana. Nikaja nikakosea mistake, kumbe ile sehemu niliyokuwa nimepita kuna mtego wametega. Umeona? Yaani mimi nilishtukia ghafla tu narushwa juu. Niko juu, yani nilipelekwa juu nikaenda nikagonga na miti huko nikashuka chini. Kushuka chini. Kama nimetulia. Sasa nilivyofyatuliwa, kumbe wale jamaa wanajua mlio ananili wa ile mitego. Umeona? Ule mlio kuna yani ukifyatuka tu ule nani ule mtego, wanajua kabisa mtego ni mtego namba ngapi umefyatu, ni mtego namba ngapi umefyatuka. Basi ile kuna nili ile mimi sasa niko pale bado na hali mbaya, bado na najivutavuta pale. Sasa nikasikia jamaa huyo Mwita anasema umesikia kishindo huko kuna nini? Jamaa akasema huko labda kutakuwa na digidigi kajaa au labda lifisi ilikuwa nanyemelea. Umeona? Tuendelee zetu. Basi wakaendelea kugeuza. Basi mimi niko pale. Baadaye nikaja ni kama vile nilipoteza fahamu fulani. Umeona? Baadaye nimekuja kuzinduka pale, hamna mtu. Umeona? Kuangalia pale walipokuwa sioni mtu. Hao jamaa yapotelea wapi? Basi mimi kuamka na kuendelea mbele nikawa nimeogopa. Ile sehemu aliyokuwa ninaiona. Lakini sasa kuendelea naogopa sababu nimesharushwa tena, sababu sijui sasa hii mitego yao je, mitego yao wameitegaje, na mimi ambacho kinirusha sijui ni nini. Umeona? Mimi nikawa nimeogopa. Katika kuogopa ile wale watu wakawa wamenipotea, wale na ile rafiki zangu wakawa wamenipotea. Pale napaona, lakini sasa nafikaje? Na wale watu tena siwaoni pale. Basi nikawa kama nimekaa pale. Sasa nafanyeje hapa? Kapanda kwenye mti mrefu. Pale nikaangalia ile sehemu iliyokuwa, nikaona kama vile li mfuko jeupe limechukua sehemu pana, alafu kuna minyamanyama tu iko pale. Umeona? Nikajiuliza, hao wameanikia nyama. Akasema sawa. Basi nikatulia pale. Nikawavizia, nikakaa pale watakuja, nikakaa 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 nikakaa. Jamaa hawajatokea. Ilikuwa kama kunishale kama saa 10, saa 11. Nikaona hapa hamna, hapa naweza nikapotea wapi? Humu porini. Basi ngoja nirudi tuone. Nikawa nimerudi. Basi nikawa narudi nafuatilizia ile njia jinsi nilivyokuwa tunapita, nikafuatilia nikafuatilia nikafuatilia, Mwenyezi Mungu akawa amenisaidia, nikawa nimefika. Kufika nikawakuta kambini. Huyo jamaa ameshafika. Nilipofika nikamwambia mwanangu ulienda wapi? Nikamwambia mwanangu wewe ujue nini? Sasa ningekufa. Shida nini? Anambia unajua mimi baada ya kuondoka nyinyi si mmeondoka mjaniaga. Basi baada ya nyinyi kuondoka mjaniaga mimi niliwafuatilia nyuma nyuma. Umeona? Nikitaka kujua mnaenda wapi na mnaenda kufanya kazi gani? Umeona? Nasemaje? Yaani wewe ilikuwa ni nini ambacho kimekutokea baada ya kutufuatilia tulikupotea au ilikuweje kweje? Akasema yani mimi baada ya kufika pale mimi niliwaona mlienda mpaka mkafika kwenye ile Kavero pale. Ulikuja mpaka pale? Ulifika eti. Sasa mbona hukufika mpaka pale? Sasa sehemu nyinyi mliopita mlinipotea kidogo njia. Kwa hiyo mimi nikawa nimebuni sehemu njia nyingine. Kwa hiyo baada ya njia nyingine mimi nilipopita njia nyingine, nyinyi niliwasikia mnazungumza kwa mbele kidogo. Sasa wakati nawasikilizia sasa nasema ngoja nisogee, nikawa kuna kitu nimekanyaga. Sasa hivi nilipokuwa nimekanyaga nikashtukia nimerushwa. Umeona? Katika kurushwa ndo Nilikuwa nimeanguka sasa, baada kuamka nikawa kama vile nimepoteza fahamu fulani hivi. Umeona? Kwa hiyo nilipokuja kuzinduka pale hivi mimi nawaangaza pale, sijaona mtu wala sijasikia mtu anaongea ongea pale wala nini. Sasa baadaye nimekaa pale, nikapanda juu ya mti, panda juu ya mti nikaangalia ile sehemu iliyokuwepo, nikaona tu nikavero tu ule ulipo na minyamanyama tu ile ambayo mlikuwa mnanika basi. Baadaye hapo nimekaa kaa pale, nimekaa sana niwasubiria mrudi, lakini hamkurudi. Nimeamua kurudi na mimi. Ndio yule Chacha kaambiaje? Kaambia kweli muda ule uliniambia kwamba umesikia kuna kishindo. Lakini mimi nikipozea nikamwambia labda hiyo ni digidigi au fisi waliokuwa na kufanyeje? Anakuja kuvizia hapa, labda ndio kafanye ndo amenaswa. Umeona? Basi sisi tukawa ni wazembe kuzungukia mitego tuone kwamba ile mitego tumenasa mnyama gani. Umeona? Sisi tukawa tumepuuza, tukawa tumeondoka. Sasa kumbe ilikuwa ni wewe. Nikamwambia aisee, una bahati sana. Huu mtego umeukanyagaje mpaka umekurusha baadaye kukunasa? Nikajiuliza, nikakaa kusema kumbe leo nilikuwa nakuwa kama yule swala, ungenikuta kama yule swala jamaa ile siku ya kwanza tumeenda akawa amemkuta amenaswa. Nikajioja, kaambia mwanangu wewe, humu porini watu ni wengi na kila mtu ana shughuli yake na mitego huku ni mingi. Kwa hiyo ukitaka kutembea lazima utembee na mwenyeji. Yaani humu porini usijiachie tu kutembea tu ovyo ovyo. Umeona? Basi nikawa nimetulia tu pale, nikamwambiaje, fresh. Wakaja wakaniambiaje, unajua wewe unatamani sana uifanye hii kazi, lakini sasa hii kazi sisi tumekuja kuhifadhi tu huko kwa sababu ya usalama wa kule. Sisi kuja na huku porini bado hujakamilika, na ndio maana unaona hata unaenda sometimes tunaona hata tukikuaga unaweza ukasema kwamba tuende wote na tukufanyie, tukaja tukashindwa kuondoka kwa sababu wewe huko porini bado ni mgeni na haujakamilika, na huku kuna wanyama hatari hatari wengi sana. Ndio maana sisi tunakuacha kambini hapa, tunapokuwa tunakuacha kambini hapa, si wenyewe tunafahamu tumekuacha vipi. Umeona? Kwa hiyo wewe hukupaswa sisi utufate, sisi tumeshakuwa wenyeji huku na pori na mambo mengi. Niambia haya. Basi French akasema sasa nyewe mtakuwa mnapiga kazi tu, mnapiga kazi, mnapiga kazi, alafu mimi nakuwa nimekaa hamna. Hii kazi unaopiga sisi, hii kazi unaopiga huu mzigo ni wa kwetu wote watatu, na maana kwamba siku tukitoka huku sisi tunaenda kugawana pasu kwa pasu. Umeona? Nikamwambiaje, sawa, hilo linawezekana, lakini kwangu mimi itakuwa ni ngumu nyewe muweze mkanigawia pasu kwa pasu. Kwa sababu gani? Naangalia mazingira ambayo nyewe mnafanya kazi, iweje mimi nigawane na nyewe pasu kwa pasu? Jamaa akasema wewe usiwe na wasiwasi. Basi huyo aliyonijibu alikuwa ni Mwita. Basi baadaye tukawa tumekaa tumetulia. Sasa jamaa akasemaje, mwanangu sisi tumeshakula nyama, mambo zimetosha, twendeni mtoni tukaroe samaki. Umeona? Basi kwa tumeenda porini hapo. Sasa jamaa akawa ametega mitego yake pale, mwingine akawa ameenda kutafuta vichura, kama tafuta hizi chura ameua kama chura tatu, akawa amezileta, akawa ameziweka kwenye ndoano, akawa amerusha. Basi katika rusha rusha pale wakawa wameopoa hapo kama visamaki vinne hivi, wakaleta wakazikaanga zile samaki pale, zikawekwa kwenye maji zikachemshwa, tukagonga msosi, maisha yakaendelea. Sasa wakati tuko pale, yule jamaa akawa ameenda mtoni kuoga, nika yule Mwita, nikawa nimebaki na Chacha mwenyewe yule ambao tulienda naye. Sasa kumuuliza, sasa mzee mwenyewe, sasa wewe mwanangu, nyewe mnaenda kila siku mnafanya kazi, alafu nyewe mnasema kwamba mwisho wa siku tutakuja kutoka huko, tutakuja tuende tugawane wenyewe watatu na tutagawana pasu kwa pasu, alafu na kazi mnaifanya nyewe wenyewe na mimi sifanyi kazi, nakuwa nimekaa tu. Kwa ndo nini? Akasemaje, mwanangu, unajua nini? Usione watu tunakuja huko porini. Pori lina mambo mengi. Umeona, ili pori lina mambo mengi, kuna wanyama wa hatari hatari. Kwa hiyo tunaona tunapokuwa tunatembea na wewe, umeona, yaani hujakamilika kabisa wa kuwa mtu wa porini. Umeona, nikamwambia sijakamilikaje? Mimi mbona niko fresh tu najikubali, mbona nyewe mnajikubali? Akasema hamna. Akanambiaje, unaweza ukakutana na simba na usikimbie? Kaambia hamna, lazima nikimbie. Akasema lazima ukimbie tena. Sasa bado. Kaambia kwa hiyo nyewe waga mnakutana na simba? Kaambia si huku tunakutana na wanyama wa hatari hatari.